Madam, huyu mtapelekana wapi?
Huyu ameniambia kuna vitu mingi.
Ako na vitu huko hata na kazi.
Anaweza change life yangu.
Wewe uko na kazi? Huyu anatafuta mtu ako na kazi, uko na kazi?
Nitambadilisha. Ndiko mung'onela maisha. Namtengenezea maisha mzee.
Kama wa kizungu ndio wamekushinda, huyu wa Kiswahili utaenda naye wapi?
Sasa ndio tunaanzia chini. Nimeona kwanza nirudi kwa step ya chini kwa sababu mimi ni kama ni mwanaume pia, unaelewa?
Hakuna wanaume kwa kubadilisha wanawake.
Mi naona kama anaweza badilisha maisha yangu. Huyu.
Huyu anaweza badilisha maisha yako. Kama nguo ndiyo abadilishi, wewe maisha yako atabadilisha?
Ah, step no, ndio step tunaanzia chini.
Ama unataka kumaintain hiyo
No, niliona kwanza nirudi chini ndio niende juu.
Hakuna kurudi chini, unakuanga chini hapo, juu utaenda wapi? Na uko you are already down. You are down to earth. Huyu ni down to earth kabisa.
Ndio nilikuwa nasema usiogope kwa sababu haezi elewa.
Anaelewa.
Hata akitupata nitasema tu wewe ni cousin ya sister yangu hivyo.
Eh, hapana, anaelewa.
Songa karibu usiogope mtu wangu.
Hapana.
Tina, wacha kuwa na wasiwasi, songa karibu.
Mi sitaki.
Ona ni basi ni hagi tu alafu na ba sendota.
Ah, hapana, hiyo itaniletea shida.
Sije.
Ai
Ni nini unafanya hapa?
mzae.
Si nilikuachia uangalie ng'ombe pale kwa nyumba.
Na
Madam, unafanya nini hapa na huyu?
Huyu ndio ameniita.
Amekuitia nini? Unafanya nini hapa na uko na boy girlfriend? Kwani huyu ni mgani tena?
sasa somanyi lolo lusungu kizungu.
Kizungu gani? Si uko na msichana majuu? Si uko na wasichana wa juu wawili?
Si ndio najua.
Sijui wa Guarana, sijui mwingine ni wa Burundi.
Si ndio nasema yani omanyo unachukuako vitu zenye.
Sasa unataka advantage juu ya nywele kwa kifua juu ya wao wanawake.
Ah, daddy sasa hapo pia umeanza kuni nini?
Madam, huyu mtapelekana wapi?
Huyu ameniambia kuna vitu mingi.
Ako na vitu huko hata na kazi.
Anaweza change life yangu.
Wewe uko na kazi? Huyu anatafuta mtu ako na kazi, uko na kazi?
Nitambadilisha. Ndiko mung'onela maisha. Namtengenezea maisha mzee.
Kama wa kizungu ndio wamekushinda, huyu wa Kiswahili utaenda naye wapi?
Sasa ndio tunaanzia chini. Nimeona kwanza nirudi kwa step ya chini kwa sababu mimi ni kama ni mwanaume pia, unaelewa?
Hakuna wanaume kwa kubadilisha wanawake.
Mi naona kama anaweza badilisha maisha yangu. Huyu.
Huyu anaweza badilisha maisha yako. Kama nguo ndiyo abadilishi, wewe maisha yako atabadilisha?
Ah, step no, ndio step tunaanzia chini.
Ama unataka kumaintain hiyo
No, niliona kwanza nirudi chini ndio niende juu.
Hakuna kurudi chini, unakuanga chini hapo, juu utaenda wapi? Na uko you are already down. You are down to earth. Huyu ni down to earth kabisa.
Naona
Huyu unadanganywa na wewe msichana mkubwa, wewe pia unadanganywa.
Huyu amebook ndege. Huyu ashaniambia ashabook ndege.
oh, aliko nini uta aliko nini ndege.
Wacha maneno ya mdomo. Wacha kuongea hapa Kiluhya hapa, tuongea Kiswahili.
Ndio nasema atapanda ndege mzae.
Atapanda ndege utamlipia? Ama ndege gani?
Sasa ameniambia asha
Yeye anaelewa hata kinini
Ama hii ni nyonde, wewe ni nyonde. Wewe ni nyonde.
yani anaelewa, yani sasa tunaelewana. Hao wengine unajua kizungu tena iko juu kidogo.
Mbona unasema anatakanga wasichana wenye wako huko nje wanamtumia kaki, wewe uko na kitu. Si umekuja hapa mguu.
niko na kitu, nimekuja na Uber.
Ako nayo hiyo yenye amekuja nayo ni hiyo, lakini sasa
Madam, focus na maisha yako. Do the do before the do does na utoke hapa.
naona ko tena wewe unafukuza.
Sitaki michezo kwa boma yangu. Sitaki michezo kwa boma yangu.
Onyo is hot man yanga.
Sitaki michezo kwa boma yangu wewe. Wacha nikupate hapo.
Fanya hivi.
Wacha nikupate hapo.
Huyu ni mzae. Sasa pia huyu unacheka na huyu ni mzae shwari.
Madam, enda mahali unaenda.
Nampenda huyu.
Unanichekelea. Unaona huyu anachekelea baba yako.
Ah, ko ina ndio kupa ko ona, lakini mzae ufanye heshima lakini ko sasa huyu ni wangapi unanifukuzia?
Enda kwenu, enda kwenu. Enda kwenu umeenda. Enda kwenu kabisa. Hapa hatulei wanawake. Mimi nilikuzaa ulee wanawake.
Ndio nakuuliza
Enda uletengeneza ng'ombe huko.
lakini huyu ni wangapi unafukuza shwari?
Nitafukuza wote as long as ufikiri.
Naona ko sinaletaka hata watu wa ng'ambo mpaka wa kijiji pia no hoti mania.
Enda upatie ng'ombe.
Kuna kidude kinaitwa mapenzi, ndo kinamuumiza, kinamuliza. Kwenye Kiingereza basi ndo sisemi, akinamuumiza, akielewi. CJ.